Hizi za mtandaoni ambazo zimekuwa mara kadhaa zikitoa taarifa za uongo, taarifa za uzushi, taarifa ambazo zimekuwa zikizua taharuki, na kwa mujibu wa sheria za mawasiliano za nchi hii, hayo ni makosa ya kijinai ambayo hayawezi kuvumiliwa na lazima yashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Katika hatua hiyo, jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini kwa kushirikiana na timu hii maalum, wamekamata mtu ambaye amefahamika kwa jina la Alex Magoti. Huyu ana umri wa miaka 26. Huyu ni mkazi wa Tabora mjini. Amekamatwa kwa tuhuma za kumiliki runinga za mtandaoni na akaunti za mtandao wa kijamii ambazo zimekuwa zikitoa na kusambaza taarifa za uongo, taarifa za uzushi, taarifa ambazo zimekuwa zikizua taharuki zikihusiana na viongozi wakuu wa serikali akiwemo Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Taarifa ambazo baadhi zimekuwa zikisambazwa ambazo ni za uongo na uzushi na upotoshaji ni kama zile ambazo zilitolewa na runinga hizi za mtandaoni zinazojulikana kama BSUN Online TV, Gatu Online TV, Tamtam Online TV, Kilimanjaro Online TV na nyinginezo. Na baadhi ya taarifa za uongo na uzushi ambazo zimekuwa zikitolewa ni kama zile zilizochapishwa kwenye baadhi ya runinga hizo za mtandaoni ambazo ziliwahi kusema kwamba Rais Samia akosoa vikali utawala wa Rais JPM, taarifa za uongo na uzushi. Lakini wamewahi kuandika kwamba Mheshimiwa Rais ameanika ukatili aliofanya Mheshimiwa JPM. Lakini pia wamewahi kutoa taarifa za uongo na uzushi ikiwa nasema imevuja video Mbowe apewa shavu na serikali. Lakini taarifa zingine za uzushi ambazo ni za uongo na ziliwahi kuleta taharuki ni kwamba deni la taifa limeibua mazito na Mwigulu anatumbuliwa. Zingine taarifa za uzushi na uongo ambazo zimewahi kuandikwa na kuchapishwa ni kama zile za kwamba ghafla mke wa Magufuli afa, na kwamba ukizisoma utatoa machozi ukweli wote kuhusu kifo cha Magufuli. Taarifa hizi za uongo na uzushi zimekuwa zikijenga taharuki, lakini kujenga utamaduni na tabia ambazo haziko kwenye jamii yetu na ni kinyume cha sheria za mawasiliano. Watuhumiwa hawa wamehojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.